Sasa ni kwenye maeneo hayo ambayo nimekuambia.
Taarifa ya kwamba Simba Sports Club tayari imemalizana na beki wenu wa kushoto na pia ambaye anacheza pia nafasi ya katikati LAMECK LAWI. Kwa upande wako katibu, kwanza ili unalizungumziaje? Pengine ni kwamba sasa msimu ujao utakuwaje?
Wameleta ofa, kwa hiyo masuala yanaendelea.
Naam, ni mwanzo tu ambao tumeanza kuzungumza kwa kidogo tu kuzungumza na katibu wa Coastal Union Jonathan Tito. Lakini sasa hivi tuende moja kwa moja sasa tupige naye story kwa kumpigia simu tuweze kuzungumza juu ya kile ambacho kinahusu Coastal Union na baadaye tuzungumzie kuhusiana na Lawi, mmoja kati ya wachezaji wa Coastal Union. Katibu wa Coastal Union niko naye kwenye line hapa, nataka nizungumze naye kuhusiana na masuala mazima ya ligi jinsi ambavyo inaelekea mwishoni, malengo yao na mipango yao imekaaje mpaka dakika hii. Jonathan Tito, kama unanisikia vizuri, mambo vipi?
Mambo fresh leo. Tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Ndio, tunaona Coastal Union kama ni moto umewasha hivi, kama mnataka top 4.
Sio kama ni tunataka, kwa sababu ni malengo yetu. Na ndio malengo ambayo pia mwalimu alipewa na uongozi. So si kama tunataka, ile ndio mipango yetu, tumalize tukiwa top 4.
Lakini unaona washindani wenu pengine wanawezekana wasiwe na uwezo wa kupata nafasi au unatakiwa mpambanie haswa.
Ukiwa unashindana hupaswi kumdharau mshindani wako. Mpira ni mchezo wa fair. Kwanza unapaswa kumheshimu kila mtu ambaye unashindana naye. Hapo ndo utaweza kushindana, lakini ukimdharau anaweza akafika sehemu akakuzidi kitu. Sababu ukiangalia tofauti ya sisi na wapinzani wetu pointi ni takriban ni 4. Tuna pointi 37, wao wana pointi 33. Kwa hiyo wanatufuatia sisi wana pointi 33 kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kumdharau hata ambaye ana pointi 30 pia hatumdharau. Sisi tunachokifanya ni kupambana kila kukicha na kuhakikishia ushindi kwenye kila mechi ili tukamate hiyo nafasi moja kwa moja. So hatufanyi dharau, na kwenye mchezo wa mpira hupaswi kudharau.
Kutoka msimu uliopita mlipokonyoka au unaweza kusema mliponea kwenye tundu la sindano kushuka daraja, na sasa hivi mpo katika race za kuelekea angalau kufika kwenye top 4. Ni namna gani ambavyo ligi imekuwa ngumu na sasa hivi iko mwishoni kabisa, Lameck?
Unajua tangu Azam wameanza kuwekeza fedha bonasi na malipo ya TV rights zile, ligi imekuwa ya upinzani sana sana sana. Kila timu imekuwa ikijishtumua ifike imalize sehemu ambayo itapata fedha nzuri ambayo itasaidia kwenye masuala ya usajili, lakini itasaidia pia kuweka vitu vingine sawa, lakini pia kutokana na uwezeshaji wa Azam zile fedha za kila mwezi, kila timu inarekebisha pale pale pana mapungufu na kuweza kupambana ili kuendelea kubaki ligi kuu, kwa sababu kidogo kumekuwa na urahisi, japokuwa si mkubwa, lakini at least kumekuwa na urahisi kutokana na uwezeshaji wa Azam. Kwa hiyo karibia msimu wa tatu huu ligi imekuwa ngumu sana.
Kuna kipindi Coastal Union mlikuwa katika hali mbaya sana, lakini baadaye mkaongeza baadhi ya wachezaji kama kina Crispin Ngushi kutoka Yanga na baadhi ya wachezaji kutoka maeneo tofauti. Ni hao ambao nafikiri waliongeza nguvu zaidi, au kuna kitu gani ambacho kilifanyika? Timu zingine hazikufanya vizuri. Ni nini ambacho Coastal Union kilifanikiwa mpaka mkafanya vizuri?
Nafikiri kwanza tukuanza vizuri mwanzoni wa msimu. So hiyo ilitufanya tuwe makini na kuongeza wachezaji na kubadilisha benchi ya ufundi, kitu ambacho kimetufanya tuimarike na kuweza kupambana na kuweza kumaliza kuwa nafasi tuliopo sasa hivi.
Na sasa mko katika nafasi ambayo mpaka msimu unaisha watu wanaanza kuona top 4 hii hapa, inawezekana Coastal Union wakaingia kwenye top 4. Maandalizi yenu sasa kuhakikisha kwamba manake kuna michezo ya kimataifa mkaingia hapo kwenye CAF Confederation Cup pia na mkapata nafasi, pengine mipango yenu sasa ikoje kwa ujumla?
Na kwa sasa kwanza tunaangalia tumalize top 4 kwanza, alafu tuanza top 4 tuangalie ni nani atakuwa bingwa wa CRDB Confederation Cup. Kama ni sisi tutafurahi kwa sababu kumaliza nafasi ya 4 hakukupi nafasi ya wewe kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu bingwa wa Confederation ndio anaenda anacheza michuano ya kimataifa. Sasa kama bingwa akiwa nje ya timu ambazo ziko juu yetu, Ina maana possibility ya sisi kucheza michuano ya kimataifa haipo. Kwa hiyo ndio maana unaona tunapambana kwenye nafasi ya 4 na tunapambana kwenye upande wa kombe la shirikisho pia, ili tuweze kufanya vizuri kote kote kujipatia uhakika. Kwa hiyo kwa sasa focus yetu ipo kwanza kwenye upande wa hayo maeneo ili tuweze kumaliza vizuri msimu huu.
Umefafanua vizuri, ndio nilikuwa naelekea kuzungumza kwamba kwenye mashindano ya kimataifa manake mko kwenye hatua ambayo mnawezekana mkapata nafasi kupitia kwenye CRDB Federation Cup. Pengine mmeweza mkafanya vizuri, pengine mkaibuka na kikombe kielekea hapo Tanga. Sasa hebu tuambie sasa, endapo kama ikitokea hicho ambacho nakizungumza, maandalizi yenu ni yapi hasa kwa wachezaji kuwa na kikosi imara zaidi?
Lazima kwenye mwisho wa msimu lazima tufanye marekebisho. Kwa hiyo hilo lazima tutalifanya. Na kikubwa kwa sasa hivi tunaendelea kupambana ili tuweze kufanikiwa hayo masuala ya kumaliza katika nafasi hizo.
Hapo nazungumzia kwa manake itabidi muongeze wachezaji wenye nguvu wengi sana,
Yes, lazima tuongeze wachezaji na
na pengine macho yenu kwenye kuongeza wachezaji ni kutoka wapi, au kuzibomoa timu kubwa?
hapana, sisi unatujua sisi ni watu wa kushangaza hii soka la Tanzania.
Na
Sisi ni watu wa kutegemea, tunathamini sana vipaji. Kwa hiyo hatutarajii kubomoa huko kwenye timu kubwa. Tunachokiangalia ni uwezo wa mchezaji. So
mbona Kinangushi wametoka Yanga na wamekuja hapo Coastal Union? Si kama mlibomoa hivi, hata kama mmekuja kwa mkopo.
ni actually sio kubomoa, ni kuja kwa mkopo, kwa sababu mwisho wa siku atarudi kwenye timu yake, sio hatujabomoa.
Kwa hiyo mpango wenu ni
Na amekuja dirisha dogo.
na mpango wenu pengine ni kubomolewa nyie sasa.
Sisi tushabomolewa sana, yaani sisi tumeshakuwa wakomavu. Timu hii imeanzishwa tangu mwaka 1948, tumeshabomolewa sana, tumeshajijenga sana, tupo hivyo. Kwa hiyo ni hatushangai hayo yakitokea.
Mna wachezaji wangapi ambao kwenye msimu ujao pengine mnategemea kwamba hamwezi kuwa nao kwenye kikosi chenu?
Kwa sasa ni mapema, kwa sasa huwezi kufocus vitu vyote kwa wakati mmoja. Kufocus michuano ya CRDB Confederation Cup, ufocus kumaliza top 4, kisha ufocus kwa nani unamwacha. Kwa sasa itakuwa ni uongo. Focus yetu sasa ni kwenye maeneo hayo ambayo nimekuambia.
Taarifa ya kwamba Simba Sports Club tayari imemalizana na beki wenu wa kushoto na pia ambaye anacheza pia nafasi ya katikati LAMECK Lawi. Kwa upande wako katibu, kwanza ili unalizungumziaje pengine? Ni kwamba sasa msimu ujao utakuwaje?
Wameleta ofa, kwa hiyo masuala yanaendelea. Mwisho wa siku tutajua pale ambapo vitu watu tutakubaliana, lakini kwa sasa wacha tu focus kwanza kwenye upande wa kumaliza top 4.
Kwenye mazungumzo ya ofa yenu imefikia asilimia ngapi?
Haya mambo ni mazungumzo, ni mambo ya ndani, kwa hiyo siwezi kusema imefikia asilimia ngapi au siwezi kusema imeshindikana kwa sababu siwezi jua. Inawezekana imeshindikana leo, kesho ikafaa, au inawezekana nikakwambia imefaa, baadaye ikashindikana. Kwa hiyo kwa sasa sisi focus yetu ni kucheza kumaliza mechi zetu za mwisho wa msimu. Tunaelekea Geita, tunacheza na Geita. Baada ya Geita tuna mechi dhidi ya Azam, mechi ya nusu finali. Baada ya hapo tunacheza mechi na Kagera. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kwa sasa tunaangalia. Baada ya mechi hizo tunarudi nyumbani kumaliza msimu kwa mechi zetu mbili.
Jonathan Tito, wewe ni katibu wa Coastal Union. Taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wekundu wa Msimbazi wameshamalizana na LAMECK Lawi. Hapo ni kumalizia tu masuala ya ligi, na najua sasa hivi anaelekea pale Msimbazi. Hizo ndo taarifa ambazo ni sio rasmi kutoka kwa maana ya Coastal Union, lakini ni taarifa ambazo zinatoka katika vyanzo maalum, nasema kwamba tayari imeshamalizana naye.
Sasa kama umezipata hivyo vyanzo maalum vikuthibitishie, lakini chanzo mimi sina la kuthibitisha katika hilo.
Pengine unaogopa kuitoa hiyo kwa sababu unahisi unaweza ukamtoa mchezaji kwenye kwa maana kwenye psychological unaweza ukamuondoa, au wale mashabiki au watu wengine unaweza kaondoa katika njia, lakini unashindwa kuthibitisha tu jambo ambalo limewekwa wazi kwamba tayari LAMECK Lawi ni mwekundu.
LAMECK Lawi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana mentality iko vizuri. Kwa hiyo ingekuwa kuna hilo swala kwa sasa ningeweza kulisema, lakini kwa sasa focus yetu ni kwenye mechi zilizopo mbele yetu.
Lakini uwezekano kwa sababu wameleta ofa ambao umesema, ingawa hujasema kama mmeshamalizana nao, kwa sababu wameleta ofa ni maana yake kwamba uwezekano mkubwa wa Lawi ni kuwa mwekundu msimu ujao.
Sasa hayo ni masuala ya kujadiliwa. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, kama ambavyo nimekuambia mwanzo, kama watu wataridhia basi itakuwa hivyo, kama itaridhika itaendelea kubaki naye. Kwa hiyo kwa sasa sisi hatuliangalii hilo. Sisi tuko kwenye basi kuelekea Geita, tunataka tukaende tukapambana na Geita tuweze kupata pointi 3.
Wakati mnaelekea Geita, lakini kama akiondoka Lawi, manake itabidi mtafute mbadala mwenye nguvu zaidi kama za Lawi au zaidi yake zaidi. Pengine mmeshaanza kuangalia huku na huku mbadala wake ni mchezaji gani sasa hapo kwa msimu ujao, ingawaje bado ligi haijaisha, lakini lazima muangalie kipindi hiki.
Sisi tuna wachezaji wengi mpaka sasa hivi, kwa sababu hata yule Lawi mwenyewe before hakukuwa na mtu ambaye anamjua. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi, mtaona msimu ukianza.
Kwa hiyo backup ya Lawi bado ipo Coastal Union, tena itakuja kwa moto mkubwa kabisa.
Tunasema
Kwa hiyo unamaanisha kwamba backup ya Lawi, hata akiondoka Lawi, backup yake ipo.
kwa sasa ninachokisema nielewe kitu kimoja, tuna wachezaji wengi sana. Hata asipoondoka Lawi, wachezaji bado watanani, tunao ambao wanaweza wakacheza au wakaja kushirikiana na Lawi. So focus yetu kwa sasa ni kuangalia michezo ilipo mbele yetu.
Katibu, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante. Kwa hiyo hutaki kuuliza kitu, hutaki kuuliza kuhusu Matampi, tuna wachezaji wengi. Hutaki kuuliza kuhusu kocha wangu Ouma, hutaki kuuliza kuhusu mimi.
Hebu tuambie kuhusiana na kocha wako.
Nafikiri kuhusu kocha wangu siwezi kumuelezea. Wewe kazi mmeiona aliyoifanya, kwa hiyo kazi yake najielezea yenyewe anachokifanya.
Kocha ni mpambanaji kweli kweli, maanake tunaona ameipeleka timu katika hatua ambayo Coastal Union walikuwa waoti hapo kabla, kwa sababu Coastal Union walitaka kushuka daraja msimu uliopita, lakini msimu huu wanaingia kwenye top 4. Kwa hiyo kocha ni mpambanaji kabisa.
Sasa hapo ndo napokosea kwamba si wafuatiliaji wa vitu kama hivyo.
Ndio
Hapo ndo kwenye makosa sasa. Kocha ni kama ambavyo nimekwambia, kocha ni kocha mzuri, anafanya kazi nzuri na kazi yake inaonekana.
ndipo ambapo tunakosea.
Lakini hicho ninachokisema, before wengine walifanya kazi yao kijao, na yeye amefanya kazi yake. Kwa hiyo hiyo kusema nasema umesemaje hapo sijakuelewa, lakini kifupi sisi tunampongeza kocha kwa kazi anayoifanya, tunalipongeza benchi la ufundi kiujumla, tunawapongeza wachezaji kwa bidii yao, tunawapongeza kila mmoja, mashabiki, tunawapongeza uongozi, kila mmoja anawajibika kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kikubwa ama kile ambacho kinatusaidia kwa sasa ni umoja wetu tulionao kiujumla, kwa sababu timu yetu ikipokuwa na umoja inakuwa na kunatokea matatizo mengi, lakini ikiwa na umoja tunaweza tukacheza hata na Man City na Arsenal tukawafunga.
Basi nikushukuru sana Jonathan Tito, katibu wa Coastal Union.
Asante sana.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Jonathan Tito. Huyu ni katibu wa Coastal Union. Katibu huyu ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na mambo kadha wa kadha ndani ya timu hiyo, lakini moja kubwa sana ni kuhusiana na mchezaji LAMECK Lawi ambaye taarifa ambazo nimezipata kwenye vyanzo ambavyo ni maalum kabisa vilivyonyoka kabisa, LAMECK Lawi ni mwekundu wa Msimbazi Simba, na wakati wote mara baada ya ligi kumalizika atatangazwa kwamba ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii naizungumza ni tarehe 11 ya mwezi wa tano. Tarehe 11 mwezi wa tano LAMECK Lawi kashamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwisho wa msimu huu, mara baada ya msimu kuanza, atavaa jezi nyekundu ile ambayo alikuwa anavaa Coastal Union, lakini ikiwa na nembo ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mengi ya kimichezo, na hii ni sehemu ya wewe kuenjoy na kufahamu habari mbalimbali. Karibu sana, naendelea kuwa nasi wakati wowote. Like na kucomment, subscribe kama bado huja subscribe, basi tuendelee kwa pamoja. Chao.